Utabaki ukitomba gari. Mwanaume utomba gari, matako imejaa mafi. Ndio kwa maana uliniomba vitabu ulipie watoto wako shule. Hiyo video ilikuwa ninajibu Cindy, si hata Jenny. Bring Jennifer out of this. Na ulimeleta evidence. Umefikiria anafungua live ataniongelelea. Umengoja sana matako Probox. Umengoja ya kuwa anafungua platform akitusi Jennifer. Hiyo video yenye umeplay, I was responding Cindy, not Jennifer. So kama ni hiyo ndio mnataka eti mulete evidence, muone kama tutanikana. Hata nikipata Jennifer natombwa leo na mtu, sitawahi wambia. Na Jennifer hata akinipata nimepanua kuma na tombwa, hamutawahi sikia akisema. Tutakosana, tutabing apart na kuna siku tutanikiana hapa. So the Don King aliniuliza, nikamwambia I don't talk to that woman and I don't even go to the, siendi hata kwake, ni Cindy, si Jenny. Wachana ku bring Jenny part of this. Hakuna siku nishasengenya rafiki niko na yeye. So nimewarespond, ambia ni huyo mwanaume aenda vae dera, atombe gari, sauti Subaru, ananiomba pesa. Kuna siku ana threaten watoto wangu wanalala jana, nisaidie 6K. Nisaidie. Umeanika video. Umeona kama Jennifer amenitusi? No. Umeona Nyakwara ametusi? Na amebaki mjinga. A fool at 40. Kola aliwaambia nini? Hata mfanye sik nini? Hakuna siku Nyakwara na Jennifer tayani kana. Hata tukikosana leo, venye tumekosana saa hii juu yako, video ilikuwa ya Cindy, haikuwa ya Jenny. Nilimjibu, I don't talk to that lady.
Watangoja sana, watangoja sana.
So kama anaongelea ati mimi nilimsengenya Jennifer ati namchukia, nilikuwa ni Cindy hiyo wakati watu wanapigana, and now we are good with Cindy. Hata Jennifer hakuna siku ndawe msengenya na wewe umbwa hii. Mbona zingine huku play? Hiyo ni kitambo comment section tukikosana na Cindy.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ann, kuna surprise umenipatia kwa maisha yangu yenye sikuwa najua. Thank you. Ayieko, I swear. Yani umenipiga bombe la surprise, ukanifanya mimi wa dhamana. Na nyinyi mnapiga nduru hapa chini. Nikiwa kwa mwakio, ana Ayieko ameni, wacha niweke Ann wimbo. Na imagine hata atuongeleshanangi na yeye. Atuongeleshanangi na huu dem. I swear. Hebu leta simu.
Chukua Bravin.
Give me the phone. Eni. I want to play Ayieko on.
Leta.
Hata live yangu kujangi comment section. Ukitaka kusema I'm loved, I'm loved. Wewe unapiga nduru hapa rafiki, wewe ni nyoka, wewe ni chieto, wewe ni ng'otruok, wewe ni kondoyo, wewe ni chiet, wewe ni sijui nyoka. Ayieko ameni hey. Sikujua Ayieko ananipenda by the way. Hadi nimetoa machozi, I swear to God. Pondi, hii kitu itakuja kutoka hadi hapa juu itawaua.
Tukani.
Hii chaja. Ukuje uambie Ben, hey, wala hii kitu itawaua. Ukuje uambie Ben, akuja toe hii kitu. Bure Bravin atageuka paka black. Pwani.
Kitu gani hiyo?
Eh? Nasema kuna kitu hapa. Chaja imevunjika. Na Bravin akishika tu hiyo stima, amegeuka paka ya black. Sikudanganyi. Ni stima imesikana na waya. Mtoto akikuja sindilia na wewe unamalizanga homework saa ngapi? Si nilikwambia uamkange saa 10 ya usiku. So utalala leo saa ngapi? Ngoja. Wacha ni deal na nyinyi. Comment section, mtu mwenye hata hapa simuonangi, hata kujangi hapa. Yani mimi napiga nduru, ameshaniwekea M-Pesa, yani I'm loved, I'm loved, and that's why I'm helping people sometimes if I have that opportunity to give out.
The more you give, the more you receive. Yaani unanyamaza tu hivi, niko kwa platform ya Mwakio, pesa inaingia chingli. May God bless you so much, my lovely sister. May your pocket never run dry. Hata umenipatia ujasiri hadi leo sitaki tap tap. Tap tap baadaye. Yani amenisurprise. Nyinyi mnapiga nduru hapa, wewe ni fake. Ulikuwa unataka nikuwe rafiki yako. Ulikuwa unataka nikuwe rafiki yako. Si muache nikuwe rafiki na hao wenye wanaweza nionea huruma, wanitumia hata 500. Mnaringa hapa. Hapo ndio yako wapi? Hapo ndio anafanya nini? Anafanya junior. Hapo ndio shule yako inaitwa? Uko junior?
Nataka ni kidnap. Siko shule.
Sasa nikisema shule yenye uko wanakukidnap wakupeleke wapi? Hii Kenya venye watu wanaogopa hasara. Wakikukidnap wanaenda kukula nini? Hii hasara yenye iko. Uko wanauliza uko form 1 ama class? Ako hizo vitu hizo za kuvaa pajamas. Hizo za kuvaa pajamas niko primary inaitwa nini? Hapo ndio uko 9.
5.
Pali. Uko grade?
5.
Eh. Sawa. Nimekuacha. Hapo ndio unajuanga kila kitu naonanga ni comedy kwa maisha yangu. Kuna saa siko comedy, mtu anakuuliza tu kwa comment section. Hapo ndio yako
5.
Hapo ndi bado nina hesabu. Ikifika tano ile ngumi utapata kwa sababu. Hapo ndi 1 uko class?
5.
Hapo ndi 2 uko class?
5.
Hapo ndi najua nakuja. Hapo ndi 3 uko class?
8.
Oh. Juu najua ningekukamata, ningekukamata, ningekuunda. 8. Ni 8 kweli? Uko 9.
8. Haya.
Hapo ndi uko 9 ama 8?
8.
Comment section, ile primary ya mwisho ni primary ya mwisho, alafu next year unaenda secondary. Irene ako 9 mtoto wetu. Ndo kama nakupendanga Irene George. Irene, mambo mtu anaomba TikTok hadi ajui hata mtoto ako class ngapi. Eh? Ananiambia tu mimi bora tu books. Naenda naonana na mwalimu. Nimesasahau hapo ndi ukimuuliza niko class red. Hapo ndi kesho namuuliza niko class blue. Kesho ingine hapo ndi uko class yellow, black, green. Wewe uko Pink, si unasikia?
pink.
Ako tu class yake ni red, green, orange, pink, green. Anyway, niko kwa WhatsApp group ya shule. I'm a very good parent. Msinione hivyo. Very, very good parent. Yes, I'm very, very good parent. So, kuna hii mambo mnaambiwa, Nyakwar, wewe ni mnafiki, unasengenya. Mimi ni mnafiki? Nitoe kitu kama hiyo kwa mdomo yangu, ati simpendi na siendangi kwake, na mtu ninashinda na yeye, tunaenda date pamoja, tunalala pamoja. So mimi nipige simu kwa mtu simpendi? Wacheni niwaambie, hata leo tukikosana na Jennifer venye tumekosana, kama hajafungua kitabu kunitukana, hakuna hata siku mimi nitafungua kitabu kumtusi. Hiyo nawarudilia. And I will never be the first person. Ile siku ataweka kamera hivi, afungue kitabu kunitusi kabisa, watu wamekosana, hiyo siku ndo nitarespond. As long as hakuna mahali nitasikia amefungua kitabu ananiongelelea, hata mimi hakuna siku mtawahi nisikia. Pengine yeye ndiye akuwe the first person. Na hiyo siku mimi sitafungua live, nitaenda nimuwatch, nimuwatch, nimuwatch. Akishamaliza, hadi namwambia tulus, mi nakuja kufungua yangu. Ndio sasa namrespond. Lakini mimi Nyakwar, I will never, never, never talk shit about yeye. Sitawahi. Hiyo nayo watu watangoja sana. Ile siku yenye yeye atataka kuweka platform aongee comment section, hata hiyo siku mimi nitaenda nimuwatch tu akimaliza. Juu mtu anaongeanga like kama ni mingi ni 3 hours ama 2 kwa TikTok. Tu unarudi normal. Tu, unabwekanga, halafu unarudi unakosa kitu ya kubweka. Ama hata akifungua live anaweza kuongea na nikose kurespond. Juu sahii wale wenye wananitumia pesa ni watu wamegraduate, wameenda shule.
Ile siku roho itamuingia, hata anaweza fungua live yake na mimi mwenyewe nikose hata kumrespond. Na kama hajanitaja jina, hakuna mahali mtasikia nikimtaja. Amesema recordings nilimsengenya. Ndio hiyo recordings inasemekana alisema simpendi na siendangi kwake, na mimi nashindanga na yeye, hata tukiwa live hivi tunakunywa pamoja. So sijui nilitoa mdomo wapi nikiambia Don siku hizi siendangi kwake na huyu demu nashinda naye 24/7. Kama yuko huku niko kwake, kama yuko kwake namwambia tuende Rumba, kama yuko Kurumba ninakuanga na huyu dem all the time. So ile siku yenye huyu dem atachoka tu na mimi venye tushachokeana hivi, i remain kama ni bye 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 Nyakwar bye, isikuje kuleta vurugu mingi. Kuna friendship watu wakichokiana munaweza wachana bila kuinsult each other. So watu wakichokeshana, kama ni ile friendship ya kuachana polepole, bye. Tena unamwambia thank you for the good days, na yeye pia anakuambia thank you for the good days, period. Tengeneza mapua ndio ukuje uingishe makende. Tengeneza mapua ndio ukuje uingishe makei. So kama hata ni address watu wangu nyinyi mnanijua, sitawahi muaddress. Na kuna urafiki bado watu wanaweza achana bila kuadresiana. Inakuanga ni patianeni space, patia mwingine space, kila mtu afanye kenye anataka kwa maisha yake bila hata kutaja jina ya mtu. Pia bado hiyo ni mzuri. Na kama bado kuna ile marafiki tukiwachana tutatukanana. Imagine mimi unaweza nitusi na nikose kukurespond, pengine nionje, lakini nikiwa sober I can't. So kuna rafiki ya kuachana. Si tuliwachananga na Cindy, na siku hizi tena sisi ni rafiki na Cindy juu napanda kwake. Juu Cindy pia ame grow up. We tulikuwa mara moja tukawachana, na bado hata si Cindy si rafiki yangu, ni vile ni rafiki
Hey, Nyakwar Janeko, the mouthy, The mouthy watchdog we have on TikTok.
ya bojobojo. Bigi, unajua nakupendanga ni venye si
Ah, peleka hizo mapenzi zako za matakataka huko. Wewe unapenda watu wangapi? Si ni sio uko na bwana? Mbwa hii.
Si ya kuna. Bwana kana niko na
Ena Nyakwar una glow. Tangu anze kuvaa glasses, hebu kwanza nikutumia I love you.
Mimi
I love you baby.
Mimi si unanitumia well. Si hiyo.
Nyakwar,
Hii tumia pesa.
Nyakwar ni kiss. Mwah.
Baba Eric, mimi sikukiss. Mimi sitaki
Nyakwar usiponikiss na kuripoti live yako sasa. Hebu ni kiss.
Unitoe kwa mdomo yako kabisa. Bigi, wewe ni brother yangu. Na mimi nitakusupport relationship yako.
Nyakwar ukinitumia ukipiga kasusu kwa kamera huku jua mimi ni brother yako.
Nilikwambia. Jana usiku kila
Nyakwar ukipiga kelele pe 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 pe. Ukisema Bigi mwaga haraka haraka nataka kwenda kazini.
Hebu nisalimie Kemi.
Kemi ni nani?
Ameamka tena kukula.
Salimia Nyakwar.
Huyo mwenye unaona.
Sijui Kama msalimia.
Hi Kemi, my love. Bigi, unajua udema anakuanga mpole sana. Mimi nampenda akisi.
Aki udem. Udem ndamjengea nyumba na ghorofa.
Sikia babe, nikwambie.
Huo dem ni mpole, lakini huyu Mkamba mwenye umeoa.
Wacha kuita majina za bisa kucharazwa please.
Ukipelekwa surgery ya akili
Huyu.
Bigi, Mkamba atakupeleka mbio hadi waende wang'oe tena bakuli ya akili.
Kale katika nibakisha.
Nyakwar wacha kelele, unatafuta maneno na watu.
Anakuja na
Hebu acha ni mute.
Tena.
Ni Rama, acha ni mute guys.
So wacha huyu amemute, nilikuwa na explainia kitu tena narudia. Sijui mbona sikuji kwa big screen, nitoe bigi. Si lazima watu wakichokeana na urafiki ufungue live ukitukana mtu. Kuna kwanga habari yako, thank you for the good days. Sawa. Na kama kuna rafiki yenye watu wana expect tukikosana, mimi sitakuchamba. Kama yeye atakuwa ready kufungua live anichambe. Comment section kuchamba mtu ni how many days? Nataka kukuwa mature in TikTok app because niliambiwa na mtu nakuwa the more you respond to things the more it's becoming worse. So hata ukiona mtu anakuambia nini na ukose kurespond, haitaenda sana. The more utarespond ndio itakuwa kubwa.
Lakini kuna kitu inaitwa benefit of doubt. Benefit of doubt. Nawafundisha juu mimi nime grow up. Now I'm very mature woman. Sai urafiki ikifika mwisho, I will say bye and thank you for the good days. I will never open my life and starting insulting you or talking about our past. Juu kwa friendship kila mtu ako na siri ya mwenzake. Kila mtu ako na siri ya mwenzake kwa friendship. Nawambia uko na yangu, niko na yako, and I will never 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 open the live and talk about you. So tukiona tumechokeshana, bye inakuanga tu ni aje, kila mtu tupumzike. Yes. So maneno ya kubadilishana mdomo, I will come even and watch you and I will never respond. The more nitanyamaza hivi, the more watu watakuwa wanakuja wananichungulia, mbona Nyakwar respond, mbona Nyakwar respond? Yani watu watataka kujua na watapata mdomo yangu. So sahii mimi nime grow up. Kama friendship imefika mwisho, watu wachane tu kwa upole, tusipigane. Na friendship, kama mwingine ataona fungue kitabu ni leo, kesho ita trend, watu wa analyze. First ni hiyo siku uongee, second ni analyzers, third analyzers. Siku ya ine mi Nyakwar, mi nimeshapiga konyagi yangu, nimekuja hapa kuentertain watu wangu, ni sasa I will never respond. Kuna wimbo inaitwa Nifundishe Kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije nikakukosea, na nimepromise watu wangu sai kama hii friendship italipuka, sitaongea. I will never respond, na nimewapromise, I swear to God. Hata kama nitakunywa pombe nitakuja tu kwa pea story, sita respond. Na kama urafiki naye itafika mwisho, bye Tulus, Nyakwar Tulus, na ninakuandikia hapo thank you for the good days. Ati mnasema ni uongo? Mimi Nyakwar. Haya. Sasa mimi niko na watu wenye wataki kelele, imagine ana yeko. Hata mimi simuonangi hata hapa. Sijawahi muona hata hapa. Napata ameniwekea pesa. Hebu nimwekee hii wimbo jamani. Hey. Lakini Nyakwar naye mimi watu wananipenda. Mimi hata sijui nilimuongelesha last mwisho lini jamani. Hey. Sijui niliongea na heshima. Hii dunia heshimu watu. Kumbe mtu anaweza tu nyamaza tu mahali anakuangalianga tu. Anakuangalianga tu na siku moja unapata bonge la pesa. Hey! Bonge la pesa. Hata leo sitapu. Sitapu kweli. Comment section mimi sitapu leo. Umenipiga bombe la surprise. Umenipiga bonge la surprise. Yes, wacha niweke wimbo kwa Han. Haki amenipatia pesa haki. Hata yani mimi napiga nduru kwa mwakio, M-Pesa inapia huko juu chui. Kudrop kuangalia. Anyway, wacha niweke hii wimbo. Yes. Nimjue mimi napenda. Hey! Mimi sasa sifanyi msene yenye nipei pesa. Mimi wala ma. Mimi sasa hii msene sitaki yenye nitanipea pesa. Hata kama ni kutusi mtu, situsi. Kumbe watu wananipenda. Eh?
Finya hapo.
Wapi mama? Fundi na wote utakuja kuniua. Umechukua betari, umenyanyua na meno. Umenyanyua betari na meno. So betari ni 20 bob. Una betari ikikataa kufanya unanyanyua na meno. Unajua ni sumu. Hapo ni 20 tu. Umenyanyua. Hebu leta.
Weka betri vibaya.
Basi niweke mzuri. Hey, thank you. Hey. Hi girl. How are you? Thank you. Hey, thank you for the boom. Yes, thank you. May God bless you so much. Acha niweke wimbo.
Weka volume ya simu.
Oya simu. Na usiwe kula betari. Utaniambia kama imegeuka sukuma na ugali.
Apondi. Mimi napiga mseni huko, The Don ananianika mimi Nyakwar. The Don King ananianika anasema mumekosana. The day the Don King is waiting is us to become apart. The day the Don King, siku imefika. Umekuwa ukiombea hiyo siku sana. Siku ile nitaleta nyakina Nyakwar na Jennifer watamwaga mtama. Pengine Jennifer mwage. I will never respond. And I'm telling you the truth. No matter uweke AI na sauti yangu nikisema namchukia, umetamani sana na siku imefika. Sasa juu tumekosana, kuja uone kama nitakuwa rafiki yako. Yes, we are not friends anymore. Kuja uingie kwa wimbo. Acha niweke wimbo. Nimeshapewa pesa mtoto wetu. Acha niweke basi hii. Ama ni dance ile yangu. Ile yangu nimekaa bila kudance. Msimchukie juu yangu. I'm not there anymore. So msichukie Jenny tafadhali. Msituchukie Jenny juu yangu. Wale walikuwa wanaingianga inbox kitambo hadi ananiambia hapa, soma huyu anasema mbona ni Winnie rafiki yako. So now you can talk to Jenny. Kenye watu walikuwa wanataka isha happen, ishafanyika. So we are at peace. We are at peace. We are at peace, two of us. We are at peace. Wale walikuwa wanaingia inbox yake, magifters wanamwambia sitaki wewe na Nyakwar. Now we are at peace. Tunaweza kukuacha breathe in and out. And I will never talk nothing wrong about Jennifer. I will never talk shit. How you Caro, my love, about you. So
Baby, usikubali shetani ya kuingiliwe na Jennifer. Achana na hizo. Usikubali hizo tu ni vitu. Uwe na Jennifer you are friends, my love.
Japan.
Usikubali hizo vitu. Acha tu calm down, mtaongea. She's your friend, she's your sister. Umejua shetani huwa anafurahia watu wakikosana, my love.
Wacha nikwambie, babe.
Uelewa? Eh. Shetani huwa ni mtu mwingine mbaya sana. Anaona hey, Nyakwar na Jennifer tunaenda hivi. So hizo vitu achana nazo. Itakuwa tu sawa.
Babe, Unaona?
love. Nakusikia, my love.
Mimi Nyakwar Janeko naingia kwa inbox ya The Don King mimi na sauti yangu. Hello The Don King. Nachukia huyu msichana hata kwake sindani. And we are there all the time. Mtu natembea na yeye. How can I call the Don King and say something like that? So Jennifer na anapanda juu. Nimeambiwa umekuwa ukinisengenya na the Don King. So Kenya iko ni babe, mimi sileti drama. Hakuna siku nitafungua live nitusi Jenny. The only thing is we are not friend anymore. We are not friend anymore. Yeah, Jennifer ata mind business yake, mimi nita mind business yangu. Period.
Sawa, love.
Because nilikuwa nataka rafiki mwenye anaweza ni trust. Kama rafiki ndiye anaweza sema unamsengenyanga. So ameona mimi naweza msengenya. Mimi hata mahali udem drama inampatanga na kuanga hapo. Uongo, mnadanganya. Uongo. Hata afadhali mimi nikatwe singo. Nikidefend my friend. So leo hii mimi namsengenya na the Don, which is, babe, where is the problem if hakuna kutukanana, kuna kuwachananga in peace by the way.
Naelewa babe, juu mimi nakujua we na yeye tunaenda out na watoto nini, but unajua shetani pia huwa ni mbaya, anapitianga watu.
Drinking a lot of sugary. You will never sleep. You want to say until morning. Go to school tomorrow. Sleep.
Wamelala. Gisenindo.
Anakunywa sukari mingi. Anakunywa soda ya nini atalala.
Apondi, usikunywe soda, mtoto asikunywe soda saa hii, sukari si poa. Maji.
Hebu malizana hizo vitu. Toa hizo vitu weka hapa huyu alale.
Apondi.
Kik imi nyathi soda sani ok nyal nindo.
Mnanipatia depression. Mtoto anakunywa soda ni kama mama yake ndiye anatengeneza.
Nyakwara watoto itabidi wapeleke boarding, tutawapeleka boarding owada. Wabro tergi boarding school.
Hapo ndiye anaenda boarding next year.
Better.
Mtoto yani Bravin akiona Coca-Cola, ulimi yake inakwanga tu.
Sahii Coca-Cola sukari hapana, atalala. Tutawapeleka boarding.
Anapenda soda. Hadi anaweza kosa kukula juu ya soda tu.
I know watoto wote wako hivyo.
Yaani, nani amezaa mtoto mwenye anapenda soda hivi? Bravin wangu si anapenda soda.
Wote.
Ei,
Hata wangu hawa watu soda huwezi kuweka mbele.
Hawana simu, ni soda, hawana simu. Alafu hapo ndio unajua naye yeye anasoma na simu. Hapo ndio tuko kwa WhatsApp group ya mtihani zina
Watoto wote mam, watoto wote wanapenda vitu za sukari.
Sasa lazima nimpe simu a Google exam from the phone. Hapo ndio anasoma na simu obvious.
I know.
See as a note. So wacha nikwambie Stukutales.
Niko hapa mama.
Friendship kukosana si lazima watu watukana mange. Eti nafungua live mtukana, anafungua live ananitukana. Now me I'm mature. I cannot insult a friend because maybe you don't know your tomorrow. You don't know your tomorrow. Siku moja unaweza ukamhitaji. So friendship kama imepotea, anashuku na msengenya, wewe ndo unaweza una step aside. Usiwahi tukana mtu ama yeye akiamua kunitusi anitusi tu, lakini kuna siku unaweza need mtu. Unaona hata Cindy tulikosananga na yeye. Tulikosananga, hata mimi bado si rafiki yangu. Lakini mtu bado unaweza need mcheze na yeye saa zingine game. Saa zingine mpanda vibe tu.
Tap, tap, video.
Yaani tulibaki ile ya kuvibe. Unasikia? So hata yeye Kukuwa part na friendship haiwezi maanisha, haiwezi maliza kati yangu na yeye.
Tuko na watoto, family.
Hatuwezi associate hata kwa app. App hii inaunganisha kila mtu. Tunaweza kutana kwa app bado, si ndio? Ni ile tu maybe kuna distance, but app bado tunaweza kutana. Hii ni TikTok.
I know.
So wale wanafikiria Nyakwara atakuja hapa nianze kutukana Jennifer, utatamani sana. Siwezi hata siku moja. I can't.
Kweli.
I can't do that. I can't do that. Na yeye akifungua kama anaweza nitusi, it's all right. It's all right. But siwezi kurespond.
Haiwezi Ni sister yako amekurespect, mmetoka mbali, niwe mwenyewe unajua mmetoka mbali.
Siwezi kurespond.
Pia shetani umejua huwa hataki watu wakuwe marafiki. Umejua mmejengana, mumeambiana, mumefanya mambo mengi, so ni kashetani kadogo tu, but mi najua kila kitu takuwa sawa.
Kenya TikTokers waningoja, wanataka kuona kama tutatoa siri. Siri ziko. Sio hakuna siri. Siri ziko. Siri ziko kwa marafiki.
Eh?
Siri ziko. Ni venye mtu wa kwanza kwanza kutukana mwingine ndio sijui ni nani. Siri nazo ziko. Kwani
Msifike hapo Jaberi. Ah, msifike, msikubali kupatia shetani nafasi.
Masiri ziko. Tuko na masiri yako na siri, mimi niko na siri. So mi siwezi fika hapo. Maybe yeye aanze yake hivyo hivyo. Mimi naye siwezi
Kubali ifike hapo. Kemea, kemea kabisa. Hiyo ni spirit of destruction. Sikubali ifike hapo.
Na hii hapo mnataka chai. Yaani kama mimi na Jennifer, kama Jennifer aanze tu leo kunianika muone venye TikTok itawaka moto, yani watu wafurahie hii kitu once and for all. Juu watu wameomba hao watu siwakosane haki tujue mengi.
Haiwezi
Ombeni maybe kama Jennifer atafunguka. Jennifer akikufunguka hiyo mtasikia mtakunywa chai.
Haiwezi. Chai ya bure 2026.
Eh, wanaweza kunywa chai.
Haiwezi. Haiwezi fika hapo. Shindwe. It can never be you.
Chai tu. Ati mboka. Tuko mboka mimi na nani? Na Jenny. Mboka. Ni mboka. Yaani tumesota hadi tunaleta mboka TikTok.
TikTok. Hii TikTok ni toxic.
Baby girl, wachana na mambo mingi ya mshene. Mimi sina mshene ya mtu yoyote. Kenye nilikuwa nasema, si mumesema nani ameplay. So mukaniita mimi ni fake friend. Do you know kwa hii fake friend mnaniona hapa, niko na genuine friends. Few. I have one people who love me the way I am. Yes. Na hii roho yangu hii yenye mnaona mnasema chafu. Hii roho yangu inaweza kukuchange maisha yako kama hujui. Hii roho yangu mnaita ni mbaya hii. Imesaidia watu wengi juu ya huruma. And that's why hata leo nimepata bonge la surprise. Pesa taslim Kutoka kwa Ann. Na hata kujangi hapa, sijui hata hiyo ni watch aje, sijui nini imemuingia kaona ni pedo. I don't even, yani hata nashindwa. Ani sijui mimi sijaiona Ann hapa kini watch by the way. Na yani naenda kuangalia M-Pesa kai. Guys, saa zingine heshima ni mzuri, na venye kuna watu maybe wanatuwatch chini ya maji, wanaona kenye unafanya inawaguza, hata sipokugift unapata bonge. Malisafi yako na chai yako. Anamwaga saa ngapi? Anamwaga saa ngapi? Anamwaga saa ngapi hiyo chai yake? Mwende mkunywe, mkishamaliza mrudi huku tena mkunywe leo. Anamwaga saa ngapi huyu mwanaume mboru fupi? Podium imekosa watu siku hizi, ananidress na watu 300. Anafungua saa ngapi? Comment section akianza kila mtu aandike turu turu, hata mimi nitakuwa hapo nikiandika turu turu, hadi nitamuongezea kanyaga Nyakwar. After kuni kanyaga mpatie like 2 hours, hakuna hata wenye wanamuwatch. Kumaliza bila jina yangu, he is nothing in this app. Yes. So mkiona Malisafi yako live, msikose hadi mwandike Nyakwar Malaya wa Kayole huwa umbwa kanyaga. Akimaliza kunikanyaga, kutulie, kutulie. Tuone kesho atafungua podium na nini. Bila jina yangu Malisafi anakuanga nothing. Bila jina yangu. Na kama ni uongo, wacha tuone leo. Akimalizana na mimi, kama kesho atafungua podium. Napeanga huyu jamaa contents ya bure. Chai yangu hata mimi, hata ukuwe na chai yangu kinembe iko hivi. Hadi useme Nyakwar alilalwa jana. Which chai mimi naweza ogopa leo? Kwani niliingia TikTok jana? Which chai I can ogopa juu ya Malisafi? Mimi Nyakwar. Endeni huko watu 10,000. Muwatch chai yangu. Mkimaliza, mtanipata hapa mimi nimebaiwa wine hapa na Casper. Nyakwar ako kwa platform yake anagonga wine hadi kinembe inafanya tu kapungulu kapwangala kapungulu na si respond. Sasa mahali dunia imenifikisha, siko huko, niko kiwango nyingine. So mimi utanipata tu niko maji, niko zangu. So after nyinyi kuendeni mko mwandike true, hata ni address few hours, hata ni address hadi asubuhi, hata wacha. Kenye nanipatia hope kwa hii maisha. Mtu anakufungulia chai TikTok na kumbe hii chai ifunguliki kila siku kila siku. Kumbe after 3 days comment section na kwanga amesahau. So chai hiyo kama namwaga. Na msikose kunitusi kwa comment section. Huyo malaya wa Kayole, huyo tabia umbwa. Akishamaliza hivi. Juu depression, juu ya kuisha kama kampuni ya kamisi inataka kumtuma kwangu, anataka nimuinulie tena jina. Tuangala ni jina nimekubali kukuinunulia kwa mara ya pili. Charaza Nyakwar. Dunga na kisu. Charaza mimi. Charaza. Yes. Unbwogable woman. Yes. Very unbwogable. Nini inaitwaje? A comedy. Comedy woman. Ushaiona mali Nyakwar ako kama watu wamekasirika. They all laughing. Malisafi hukuzaliwa na comedy, ulizaliwa na chai na kunitaja. Without my name, you cannot make people laugh. So you are addressing a woman, my brain is not okay. I know how to entertain my people here. We know how to laugh. Yes. And it come to helps. Platform yangu si kama yako yenye hata hujawahi saidia hata punda. Imagine unanicharaza na mimi niko na marafiki, hata nikipandisha mtu hapa kwa guys anapitia magumu, comment anasema leta namba tumuokoe. Ananiambia wewe umewahi saidia nani? Umewahi saidia nani? Mimi ni content yako, go and open your life. Ukikaa ukijua Nyakwar is a giver. Platform yake imehelp many. Thank you. Na ukimaliza kunichamba, nimekupatia like 4 hours. Kutakul urudi na watu 170. Na mimi nita create tena hapa, watu watacheka because I'm a comedian woman. Very comedy. Na nimetoka kwa family ya macomedians. So we kama unajua ni chai, mwaga, mwaga. Ukishamaliza kumwaga, hey, unarudi back to zero. Tuangala, without my name you are nothing.
Without talking my name you are nothing. Na kama ni uongo, sahii fungua live yako, nyamaza hivi, usiponitaja tuone kama watu watakuwa hapa. Yes. Juzi tulikutusi na Bigi kidogo tu. Tulikuwa tunaongea sijui nini na Bigi. Nikamchamba. Do you know, nilimpea akaenda kufungua live. Akaona kuna watu 300, si alienda live bila kumaliza kunichamba. So leo mkiona chai na mwaga comment section msinitetee. Endeni mumsaidie turu turu, hata ita kuma ni kikapu, hata ita kuma inanuka nini. Turu akishamaliza hakuna chochote akatakuwa nayo inaweza entertain nao mtu. Then Tuangala, sikuogopi. Wewe ni mtu naweza kukuita nini out. Nibebe chumvi kwa mkono, nikumwagilie kwa uso. Tuangala, naweza kukupiga hadi makende itaweza zalisha mtoto ya pili. Naweza kukuita tu pahali kwa gesa, nikuweke chumvi, unasugua macho na mimi nakuua. So pia be careful with me. Juu niwezi, kitu ya kwanza, uniwezi hata na kupigana. So nitakuita ukifikira ni mzuri, kumbe nakuita kukumaliza. Nibebe chumvi packet mzima, nikumwagie kwa macho, unasugua na mimi nakuunda, nitakuunda. Makende yako napiga tu na hapa kutu kutu hadi mayai yote nimalize. So address me with care. Handle Nyakwar with care. Yes. Si wadanganyi. So aende afungue platform ati anaitwa president. Jama bei moko this school. Mwanaume wa Homa Bay mwenye hajui hata January kusema January hadi December. Akifika katikati anauliza tuko Feb. Inaitwa February. Mwanaume mjinga. Hata sijui mbona Big Daddy ndiye alibomolewa bakuli ya kichwa. Mungu wewe ukujua mwenye unafaa kubomolea bakuli. Ukaenda kubomoa bakuli ya kichwa ya Big Daddy, mtu anaongea fluent English na kwa Amerika, badala ubomoe bakuli ya kichwa mali safi. Mwanaume tuanzi, mwanaume hata vitu anaongea ati make sense. Hata Eric Kolo mara 10 anakuanga na point. Mwanaume duanzi sijaiona. Mungu mbona huku ng'oa bakuli mwanaume kichwa imejaa screen, ana dance kama paka. Go and put my chai. Na chai ya Nyakwar inaweza kuwa gani? Ananitukananga na hichi Kayole. Ingine anasemanga nini? Vitu zenye anaongeanga ati make sense. Yaani vitu za ujinga. Enda comment section msikose kuenda. Endeni, sisi mtatupata tu hapa hapa. So mimi I don't fear anybody. Hii app niko nayo na 3 years. Kama ya waganga ndio nilikuwa mganga, yani naona socks yangu kwa mganga. Ninaenda na kunywa Brufen 10 juu ya depression ya TikTok. Naeleza hakuna ingine nitawahi ogopa. Ya waganga ile mganga alinipiga kichwa na nyundo. Hiyo ndio karibu niue. Ile ya waganga karibu nipige kichwa na nyundo. Mganga aliniwekelea nyundo. Hiyo ndio ilikuwa uchungu. Naeleza. Hii ingine binadamu tu. Kama hiyo nilipita na hiyo ndio ilikuwa inanitetemesha. Yaani naona socks huko kwa nyumba ya giza. Socks yangu ya Nike. Hadi kutoka hiyo siku sijaivaa socks ya Nike. Na ya uganga ikapita. Ai, hakuna kenye naogopa mimi. Hakuna. Tena na mjue nimetumiwa pesa na mrembo mwingine what I don't even expect. I don't even expect. Sijaiona kini watch. Nikapata tu surprise. May God give you long life to live. I love you, my lovely sister. Sikuwa na expect you can send me money like this. Be blessed. Be blessed. So mali safi, wewe unachamba mimi, mi niko na pesa hata leo unaniona tap tap. Sioni nikiingia leo. Hata watu wakinitumia request nina wadrop. Yeah. Nimetumiwa pesa. Nimetumiwa pesa. So, kwa wale wenye wamekuja hapa kujua mapenzi yangu na Jennifer inaenda aje. Watu wakichokeana na mapenzi si lazima mtukanane. Kuna kitu inaitwa unaweza kaa kando, mwenzako akae kando. Hakuna mahali imeandikwa lazima mkuwe marafiki, na urafiki si lazima tutukanane. Hii huyu anarusha, huyu anarusha, yake amua kurusha yarushe, lakini mimi akirusha nitakuwa na wine kwa mkono. Akirusha maybe ni 3 days, akingoja response yangu. I will never respond you. I will never respond you.
So urafiki unaweza need mwenzako siku ingine, inakuanga tu ni kudistance yourself. You can distance yourself without kelele. Juu unajua TikTok inangoja watakosana leo, kuna chai na la watu wanangoja sana leo, mnangoja chai, mnangoja chai sana. Hadi Raf leo anataka chai. Raf Muli, unataka chai tena uko kwa Jennifer?
Twetu.
Mimi siko kwa Jennifer, si niko hapa kwangu.
Nilikuwa nakuuliza aje?
Siko kwa Jennifer.
Unajua mimi nakupenda.
Sana.
Na nikuulize, kwani mmekosana mimi umekosana Jennifer?
Hapana, hebu nipe msene. Anasema aje?
No, mimi sijui, to be honest mimi unajua mimi siku hizi hata naingiaga mahali hata sielewi topic inaendaje.
Nilikuwa nafikiria huko huko maybe ananichamba. So
Hapana, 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 nimeingia tu saa hizi, nimetoka kwa kuna jamaa fulani anajiita TikTok Dubai King. Wa huko na hey, watu wako na pesa hii dunia. Sisi tukipigana tu mambo ya upuzi hapa. Hey, nimetoka kule akikupandisha hapo juu unapata 5 lions. Ameangusha tu kama 50 5 lions, 5 lions. What?
Haujapata bahati unini hujaingia?
Nime request mpaka sauti imekuwa najiongelesha, kumbe mtu akiwa hapo kwa comment section hata
Akipandisha tu mtu mmoja hivi 5 lion.
5 lions na amepandisha tu kama 50. What? 5 lions. Rrr, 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 rrr.
Oh.
Naitwa Dubai King, sijui simuona mpaka
Yani Jennifer hawezi nichamba. Jennifer hata tukikosana na yeye aje. Ama ni ngumu sana maybe shetani. I don't think kama Jennifer anaweza nichamba. Because hata mimi siwezi mchamba. Hata mimi siwezi chamba Jennifer. Hiyo naye nitawaambia tu kweli mbele ya Mungu. Siwezi mchamba na sitawahi. Hiyo na mtangoja sana. Hati nimefungua live hapa, nianze kukutukana Mmeru. Kuna vitu mzuri Umeru alikuwa ananifanyia, mzuri, vitu mzuri. So pia hizo lazima niangalie. Kuna vitu mzuri. Kuna vitu mzuri Umeru aliwahi nifanyia.
Lakini ali ali
So lazima pia nikumbuke tu zile mazuri Umeru alinifanyia. So hata kama nakuja na hasira ati ni mtusi, nafaa kuangalia mazuri zenye alinifanyia tukuwa marafiki. So hiyo ninakwanga great. Si ndio amo?
Ni kweli, ni kweli.
Kuna wakati huyu dem alikuwa there for me when I'm down. Kuna wakati huyu dem alikuwa na mimi wakati nilikuwa kwa giza. So sifai kumtukana ama kumuongelesha vibaya. Lazima nikumbuke zile mazuri alinifanyia wakati nilikuwa napitia magumu.
Ni kweli.
Yes. Kuna wakati alikuwa na mimi nikipitia magumu. So mbona ni mtusi?
Huwezi kutukana, hakuna haja ya kutukana kwa sababu
Mbona? Tutakosana na mtu hawezi sikia nikimtusi Raf Muli.
Yes, kwa sababu hakuna haja ya kutukana wakati hata ulikuwa kwa giza, wakati ulikuwa kwa giza alikupeleka, alikuonesha nuru.
Siwezi. Kumbuka ya plastic. Giza gani?
Unajua pale nataka kwenda, unajua na kichunga kiti.
Raf tena unaleta msene hapa, mimi sitaki maneno.
Si mchenezi, wakati ulikuwa umekwama, wale wakati ulikuwa umekwama Mombasa na unaogopa kwenda kwa Waka Waka, akwambia tuingie tu. Si unajua hiyo ni nzuri.
Unaona, wacha Raf, kuna kitu naambianga watu hapa kwa hii app bado.
Hebu tuambie.
Na bado nitarudilia. Unajua kwa nini Raf, mimi nastukianga tu hata mtu anaweza niambia chake mpesa. Kuna relationship hata kwa hii app watu wamekuwa na sisi na siku hizi unaona huo mtu akuji kukugift, unaona? Na kitambo huo mtu alikuanga na kugift. Raf, haifai huo mtu akijoin live yako unamwona kama umbwa. Kumbuka zile the good days huyu gifter alikuanga anakupea. Ni sahi tu ndio akupei.
True.
So kuna ile akili ya don't break the bridges. Don't break the bridges because you have a new gifter who is gifted you right now. Ule mwenye alikupea kitambo sasa ni umbu, hadi akiapia hapo yeye ni takataka. No, remember the good days. Ndio nawaambia comment section, hakuna siku nitawahi mtusi, hakuna siku mtawahi nisikie because there is a good days. Kuna vitu alikuwa ananisaidia na mimi kuna vitu nilikuwa namsaidia. So we are not supposed to break the bridges. Mimi siwezi muongelea vibaya.
Unaona kama mimi, unaona kama mimi hapa.
Sitawahi. Sitawahi.
Unaona mimi kama hapa nini Nyakwar. Mimi kuna demu wangu hapa aliniacha kutoka kitambo na mimi bado napumua, lakini siwezi mtusi. Anaitwa Lea Muturi. Ako hapa.
Siwahi. Siwahi.
Siwezi mtusi Lea Muturi. Imagine tulianza na yeye Malindi, tukakaa na yeye mahali kulikuwa kunaitwa Euro House.
Akaenda zake na mimi nikaenda zangu, na sijui hata mtusi, na najua mpaka kwa lake linakaa aje, najua miguu yake na najua kila kitu yangu, na siwezi mtusi, na namuonaga tu hapo anapita pita anazungusha matako venye anataka.
Leo kumbe ulikuwanga warazi.
E, alikuwa wangu, tumetoka na yeye mbali sana, lakini siwezi mtusi, na watu wengi wamesha inbox wananiambia mtukane huyo mama sijui nini.
Ukue. Choku! Huyo ni Choku, Choku mambo. Hey, lal na usiepa. Choku ni aje my baby? Choku, aki nimekumiss. So nilikuwa ninawarudilia hii kitu yenye mnasema, mnafikiria kama sisi tunatukanana. Mimi aswa Nyakwar siwezi hata kidogo. Odoge, I miss you so much. Mambo. Choku ni aje? Yes, I like your feel.
Shosti, Shosti, hebu pandisha Shosti atusalimie kidogo.
Huyu hawezi panda.
Pandisha Choku.
Choku
Kwa nini hawezi panda?
Choku panda, panda my love.
Anapandaga.
Komm hier, Schatzi.
hawezi.
Lang, ich habe gestern angerufen, du geh nicht ran. Komm, Schatzi, komm oben.
Hayuko.
Schatzi,
Na ni nani ako na simu
Ich liebe dich.
ako.
mbili? Kuna mtu ana watch live ingine, ni wewe nani?
No, mimi sinanga simu mbili, mimi nitoe simu mbili wapi wewe?
Kuna Choku ashaenda hata. Kuna mtu ana watch live ingine.
Ah, Choku anataka kubembelezwa.
Ni wewe Muli.
Choku akichonku.
Muli una watch live ingine.
No, si mimi, no. Mimi sinanga simu mbili. Labda ni vile nimevaa Bluetooth. Nitoa Bluetooth.
Yani oh. Eh, amelost sana Choku sana.
No, anakuaga usiku usiku.
Ashaenda. Mwanamke
Hebu nikuulize.
Oh, nimewahi muona. Nimewahi muona, niulize na nini kama uko na mimi na maneno, niulize leo nikujibu baba, niulize.
No, sina maneno na wewe nakuuliza. Mbona ama comment section mniambie tu ukweli juu wewe hata niambia. Kwani Nyakwar na Jennifer wamekosana? Sisi tulikuwa kuna mahali tulikuwa tuko kwa Don kule tukakwenda kwa Mwakio, si walikuwa pamoja?
Nisaidie na nini na soda hapo. So wewe go straight to the point. Unataka aje nikueleze? Juu najua unataka kujua what happened. Ask me, I will answer you.
Eh, what happened? What happened?
Kutoka wapi?
Hiyo ni soda unakunywa kweli, unakunywa huko kando na ina nini hivi? Haja kuharibiwa cha kuni enjoy bwana.
Na kunywa maji.
Si mtu anageuka upande hii anakunywa nini? Anakunywa soda.
Wacha nikwambie Muli. Hakuna wenye wanatamani mimi na Jennifer tuanikiane online. Nao comment section mnajua hata nyinyi mko na marafiki. Na marafiki amkosi changamoto. So kila mtu ako na maneno story ya kila mtu, kila mtu ako na story ya mwenzake, mwenzake mwingine ako na story ya mwenzake. So the only thing people waiting is us, we come online, we tutukanane. Me, I'm mature. Jennifer pia ni mature person. I don't think kama hata tume distance mtu anaweza kuja tukane mwingine because mimi rafiki before nitukane Jennifer, I can't lie, kuna vitu amefanya kwangu mzuri na mimi pia kuna vitu nilifanyia kwake mzuri.
Kweli kabisa.
Tumekuwa tukisapotiana kwa mambo mob sana, akili, vitu mob, na mwenye anajua mambo yetu hata ni huyu anatumia atumi huyu Geti, huyu hapa Geti anajua stori zetu A to Z.
Lakini geti ni ule geti.
Si eti sisi unajua rafu watu wanajuanga mimi na Jennifer hatujawahi kosana. Nyinyi watu mnajuanga mnamalizanga one month hatuongeleshani na Jennifer, tunaongeleshana kwa TikTok hapa mbele yenu. Tukishatoka hivi kila mtu aongeleshe na mwingine. Mnajuanga tunakosananga. Do you know people sometimes hatuongeleshanangi na hakuna siku tushakuja hapa tukipigana. Hakuna. Ninawarudilia tena. Nyakwar uko na bwana. Kwani nilizaa na paka? Nilizaa na paka.
Nyakwar ni wangu guys.
My kids have their, we have a father. Watoi wangu wako na baba yao. Ona hawa. Kwani nilizaa na paka? Very beautiful kids. Kwani ule mwenye alipata accident na lori alikuwa punda? Ule mwenye alipata accident, ule mwenye ni kiwete alikuwa punda.
Nyakwar Ponje anakuanga nani?
Nyakwar uko na bwana. So mimi nilizaa na kunguni. Watoi wangu wako na father, tena wanapendana hivi na watoto wake. Ona hawa. My kids love their father. Mumai kuona mimi nikiintroduce watoto wangu, huyu ni baba yenu, huyu ni baba yenu, because my kids have one father. No matter mimi nitatoka huko, watoto wangu wataenda kwa baba yao.
Mimi naweza zaa na niolewe na mtu mwingine. I don't introduce my kids with another father. My kids have their father. Period. Nyakwar uko na bwana.
Kwa hivyo Umesema ex ni kiwete.
Unaonanga mimi Nikilalalala na watu ovyo ovyo. Unaonanga mimi nikikuwa na mapenzi ovyo ovyo. Because of the respect I have for my kids. My kids, oh, I have only one father. He, munikome. Kwani mimi nilizaa na nguruwe?
Ndio mimi nasema aje.
Nilizaa na punda.
Ndio mimi nakuuliza aje? Waje kuuliza kwa ubaya. Labda kuna mtu alikuwa anakutaka.
Uliza.
Kuna mtu alikuwa anakutaka.
Hata wewe unaweza nitaka, kenye nataka kukwambia Raf Moon. Hata wewe sahii ukinitaka unidate mimi Nyakwar. Siwezi kukuintroducia watoto wangu ati ni watoto wako.
Nikupeleke wapi wewe?
Siwezi. It's our love between me and you. Mimi na wewe tutazaa watoto. Watoi wangu wanajua baba yao.
No, mimi siwezi maintain mkorogo.
My daughter is very mature. Bravin is very mature. How can I confuse my kids with another father? Aje. No matter there is a differences. My kids have a father. Na mjue hivyo.
Na yao watu wa comment section, hebu funga hii comment section, wanasema tu una date na Frank. Frank ni nani tena?
Frank ni nani?
Si ndio huyu mmoja ameandikwa anaitwa sijui Naomi.
Ukiona mtu yeyote ananiwatch, unaona wenye wananiwatch hapa, akili yangu na wao inatoshananga. Watu wananiwatchingi, unaona vibe yenye nakwanga nao hapa, pia hao ni wako na vibe kama mimi. So they love me the way I am.
Yes.
Wananielewa na hiyo uwazimu wangu. Juu hata mimi wenye wananiwatch wanakwanga wenda wazimu. Kwanza kuja hapa Ndio ujue hapa ni wenda wazimu juu host ni wazimu.
Hebu nikuulize aje. Hebu nikuulize aje. Nyakwar.
So wenye wananiwatchingi pia wanakaa kama host.
Nyakwar.
Ah?
Nyakwar, hebu nikuulize swali. Na ni kweli hii kitu imeniuma kweli kweli, manake unajua hapa tunaanza kupigania magifters pia mimi nimeingia huko.
Uliza.
Nataka kupiga mtu risasi ya matako.
Wacha nikwambie Rav, mimi hakuna gifter.
Wewe kwambie kitu. Nikuulize aje? No, si wewe. Ni kweli hapo kwa Jennifer na G7 unakuwaga the same?
Wacha nikwambie Raf na nikufungulie roho yangu.
Niambie. Nifungulie roho yangu.
Unaona huyo G7, huyo G7 mwenye mnamuona unamtaja kama anakuanga na kitu na Jennifer.
Eh.
Wacha nikwambie. Huyo mwanaume ako na class, ako na class.
Pesa ako nayo.
Ako na pesa kama mafi. Na sidhani hata kama anaweza date mtu yoyote. Ako na private life tu yake yake yeye peke yake. Do you know huyu mtu ananionanga kama mimi ni dada yake? Anaitanga Jennifer hadi sister yake mbele yangu. Na Raf, this is the first person mwenye nimewahi meet Mombasa. Nikiwa mjinga TikTok. Huyo G7, huyo mwenye unaona ako na heshima zake, anachukuanga kila mtu kama mtoto wao. Hizi ni mambo za TikTok. Hata ule mwanaume ako na class bwana. Hata mimi mwenyewe nanuka mafi ya Kayole, hata dhani kama anaweza niuliza jina. Ndio kama yeye ananitanga tu sis. Na kuna kenye nitampigia akose kuni help. Hata sasa hivi venye nakuongelesha. Nikimwambia tu mambo. Hapo ndio hivyo ama Bravin number one. So wachana na stori za watu. Hakuna mali ana date Jennifer. Wewe hiyo wachana na stori za watu TikTok. Mimi najua kila kitu. Huo mtu ako na class, Raf Muli.
Kwa hivyo wewe si class na Jennifer si class.
Hata mimi si class yake, hata Jennifer najua hata Jennifer si class yake. Ukweli. Mimi hata Jennifer si class yake, hata mimi si class yake.
Na mbona Mbona Jennifer alinikorofisha siku moja, alikuwa amelewa, akaniambia koma G7 umkome ukome ukitua. Mimi nikafikiria ni boyfriend wake.
Na nitamtetea hata mimi, hata mimi endelea kumtaja, utaona venye nitakutusi. Tuko na reasons zetu, ndio kwa maana tunamdefend.
No. Huwezi tusi.
Na wewe pia endelea kumdegedege, uone venye Muli nitakukanyaga hadi makende saa hii.
Huwezi tusi kwa sababu Mimi makenda yangu huwezi kanyaga, makenda yangu unaiweza wewe.
Ndio ninakwambia kwanza, we Mwili, wachana na story ya huo mtu. Na huyo jamaa anakupenda sana, hata amewahi kukuspoil.
Nilikuwa nasema aje, mimi unajua yule ni brother meni.
Unaona
Unajua yule ni brother meni wangu, ni best yangu.
Ati ni nini wewe unataka pakuja? Ati
Pandisha, pandisha. Unajua G7 ni brother yangu. Na mimi akipita kwa live yangu lazima nimfanyie nguo za jeshi.
Na mbona unauliza hizo swali kumuhusu kama napendangi kiki za TikTok.
Nilikuwa nauliza kwa sababu No, nilikuwa nauliza.
Kwanza pendangi kiki za TikTok. Unaona venye unamtaja hivyo? Ako karibu kuniambia hapa, "I don't want my name to be mentioned." Au kweli sikudanganyi. Ako karibu kuniambia hapa, "I don't want my name to be mentioned." Ni mtu ako na heshima zake. Nyinyi mnataka kujua, mnaniuliza Frank ni nani? So mimi Nyakwar niwaambie mimi ni Frank ni nani?
Frank ni nani kuanza comment section? Mumetoa hiyo msene ya Frank wapi?
Kwani moderator ni falamu gani wewe ananiangusha?
So niko na
Kwani G7 si ni ndugu yangu?
hataki
Si ni best yangu?
ya usimtaje basi, usimtaje taje kwa usimtaje kwa mambo ya ngono ngono.
Anakuwa best yangu. Ndo oh, hapana, nasema na mkae mkijua hivi, nyinyi machines type.
We mtaje tu kwa uzuri, wachana na ngono ngono.
Sikizeni niwaambie kitu, tulia. Machines type. Mimi niko majuu, G7 niko majuu, G7 hata akikuja kwa live yangu anitaka kasee, tunajuana. Unaelewa? Na one thing huwaga si worship watu. Si tunaongea tu vizuri story hapa. Si tunaongea tu vizuri story.
Mbona una we Rafmuli, we tupige story ingine, wachana na nani ako na nzuri.
Eh, abisi takataka zako za mamoderator hapo makatakataka gasia.
Anajiheshimu, alafu unajua ule ni mtu klasi yake inakuanga ako na level ingine, ndio kwa maana tokangi chini.
Huyu ni best yangu hata nikupatie namba yake ujue mtu unajuana mimi na yeye.
Geti man.
Ni best yangu kabisa.
Piga.
Gasi ya mtu inaniangusha hapa chini. Hebu alafu unaenda aje? Wewe takataka za moderator hapa, mtu umekwama, umekwamisha mavi hapo, unanishukisha juu ya nini?
Poa babe, focus.
Kitu ongea.
Unataka kupanda, ukitaka kupanda uniambie. We Raf Muli, tupige story ingine. Ushaanguswa. Eh, huku tunakuanga na discipline, hatupendi kutaja jina za watu wa kirafu. Ndio unaona hata mod wangu anakuangusha because mod wangu pia ni best wa huyo G7. Utanguswa tu. Huku tunakuanga tu madiwanzi, hatutajangi watu. Sisi ndio tunapatianga watu nini form ya kututaja. Kama sahii nataka Malisafi aende alete chai ndio apate watu. Do you know siku hizi bila jina yangu Malisafi ni nothing. So mko hapa kuna mtu anauliza Nyakwar, tuambie Frank ni nani? Mniambie mmeandika Frank ni nani? Ni nani ameuliza? Frank ni nani? Nani ameuliza hiyo swali? Niseme Frank ni nani? Eh? Amujibu? Amutaki kujibu? Mnataka kujua? I want to repeat this one and for all. Na repeat tena kwa mara ya mwisho. Sitoangi ngodha ovyo ovyo. I don't date. It's number two. I don't date. I don't have boyfriend. Mnasikia? Sina boyfriend kwa maisha yangu. Mi si malaya. I'm focusing with my life, with my kids. Sawa. So hiyo maneno ya kuniwekelea wanaume 10, na wacheni tena niwaambie. Nikigawa hii kuma inakaa kikapu ni yangu. Nikipatia Otieno ni yangu. Nikipea Omolo ni yangu. Nikipea Njoroge ni yangu. Nikipea this ni yangu. So pilipili sio hela. Kwa kitu iko kwa ngoda yangu inakusaidia na nini? Ikomplain hata usikii kilia saa hii ingekuwa ina nyamba because iko na discipline hata ina sauti. Mbona maisha yangu inasumbuanga watu? Uko na bwana, nilizaa na punda. Unauliza Nyakwar ako na bwana na kuna watoto. Uko kweli na akili timamu? I have very very beautiful kids. Na unaniuliza kama niko na bwana. Uko sawa kweli? Comment section, mimi niko na watoto. Unaniuliza kama niko na bwana. Ni nani hajawahi jaribu ndoa? Aniambie leo mimi. Nani hajawahi jaribu ndoa na ikamshinda?
Lita moja.
So mimi ndo mnataka kujua na date nani, niko na nani? Ulizani watu wa Kayole. Mwanamke mwerevu ni wewe Nyakwar mnaonanga kwa TikTok. Very clever woman. Very very clever. Mnanichukuanga tu kama mjinga hivi. Siku ile mtaona ng'ombe inaenda kwetu. Nitawa invite. Tena nitaolewa na harusi kubwa sana. Comment section. Ni mwaka tu. Next year mwenye anapeleka ng'ombe kwetu. Msaiona Luo National, mtu anaolewa na traditional ni Nyakwar. Si wadanganyi na inakuja hata itamaliza hii. Msaiona traditional ya kuwa mtu ni mimi. Nitavunja rekodi ya Wajaluo yote. Nyakwar anaolewa next year, hata itafika December. Hey, ninaolewa by the way officially. Ng'ombe zinaenda kwetu, tende nitaweka, machakula mtakula. So msinionange hivi. Next year mimi natoka soko. Hati usitoke soko. We Kolo, watu wamenichamba sana. Next year mimi na kwanza Kolo, wewe unanipea ng'ombe ngapi?
Juu unajua mimi nataka kujioa, nataka kujioa kama Emashir. So comment section, mimi nataka kujioa kama Emashir. At least nijioe. Nimechamba Ema ya kutosha. So this time Nyakwara najioa e nyombo. Anyway, mi nataka kunyombo next year. Nitawa invite wenye watakuja, mtakuja kwetu. Next year mimi natoka soko. Ati tutabole, ati nikiolewa utaniona hadi asubuhi. Wote hata nikuwa na bwana utakuwa unaniona tu. Lakini kila saa nipeke nembe, panda kitanda, tuende tufiekane, amuka kwa TikTok, nipe ngono, nipe chakula, nipe maji, piga nguo yangu pasi na kiatu. Sasa hiyo tena ni ngumu, hiyo tena ni ngumu. Mwanaume kunithreaten maisha yangu, nipe viatu, nipe nguo, nipe chakula, amka kwa TikTok, enda unitombeze, panua kinembe, hada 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 hadi asubuhi. Hivi tena hapo Kolo una make sense, una make sense. Kolo hiyo una make sense. Na umejuaje? Geti najua unacheka. Hii dunia tukuwe na kitu inaitwa heshima. Heshimu hata huyo kijana wenyewe mwenye unaishi na yeye. Kwa wale wenye wanaishi na wanaume, heshimu huyo mwanaume unaishi na yeye. If you know very well you are housewife, respect that man. Kuna kitu inaitwanga swara. Kuna wanawake mnakwanga na mdomo sana. When your husband is going to work in the morning, unakwanga na swara sana. Mtu ameamka asubuhi, instead of muombe kwanza, we unaanza kumwekea huyo mwanaume mwenye umepata, na we ni housewife. Kuna kitu inaitwa bwanangu alienda kazi na kurudi. Kwa nini? Hakuna swara mbaya kama hiyo kelele asubuhi yenye unapigia huyo mtu kelele. Ukijua uko na maneno na bwana, jamani, mungoje jioni akisharudi mpigane. Asubuhi wacha aende kazi. Unasikianga bwanako alikuwa na cross barabara, ameuliwa na pikipiki juu ya mdomo yako asubuhi. Hakuna swara mbaya kama mtu anaenda kazi. Secondly, wanaume, mkae mkijua mwanamke akitaka ngono akwambiangi, ananuna kwa nyumba, anapiga watoto, anapiga vyombo. Unataka lakini huwezi ambia huyu mwanaume unataka. Na mwanaume hataki kuona unataka. Unapiga watoto, uko na shida. Na mwanaume akitaka kupea hivi, ha, kesho mko sawa. So kuna men who don't know how to beg women. Atakuacha ufure, upige watoto, hasira ikushike. Yeye anafanya kufanya malaya, unaumiza huyu mama kwa nyumba. Juu kuna wanawake wanatamani lakini kuomba inawashinda. Si kama mimi Nyakwar. Wakati mwanaume ameninunia, hiyo ndio itapanda juu. Nitakufyeka kama rundo rundo. Nitakugeuza kama rundo rundo. Mimi sikungoji eti nikubembeleze eti utanipea saa ngapi. Ah ah. Mimi nakusaidi uso rundo rundo. Mimi sibembelezi mwanaume na kumalizana na wewe on the spot. But kuna hao madem wanangoja waitishwe, hawataki hasira. Ukiona mama ako na hasira, jue vile utambembeleza. Na wanawake pia, kila siku nawaambia, mwanaume malaya, mwanaume malaya, na nitawarudilia, mwanaume malaya akifika kwako anakupamba kama ni kama anakuua. Mwanaume malaya. Thank you comment section. Hakuna siku ndaye sema simutaki na siendangi kwake na huko ndio nashinda. I was responding to Cindy na tulisquare sahii, we are good with Cindy. Hiyo time imesumbua huo kijana, ameleta hiyo evidence. Ulikuwa unatamani Jennifer nitusi ama nitusi Jennifer? Thank you. Hautasikia akinitusi na hautasikia nikimtusi. Umetamani sana tukosane. Video nilikuwa na mrespond kwa Cindy. Ile wakati tulikuwa tunapigana na Cindy comment section, mnajua, ndio nilimwambia sitaki huyo dem, simuongeleshi na siendangi kwake. Ilikuwa ni Cindy, sio Jenny. Vita yangu na Jennifer utachimba, hata ukisema mimi ni rafiki na senya, hakuna siku naweza sengenya Jennifer na wewe. So peleka matako yako imejaa mafi huko, mwanaume mjinga, unafika kwa gari, umeleta hiyo evidence. Umeona Jennifer kinitusi? Umeona nikimtukana Jennifer? Bado utazidi kutuchimba, uone kama tutaanikana. Utabaki ukitomba gari. Mwanaume utomba gari, utabaki ukitomba gari. Mwanaume utomba gari, matako imejaa mafi. Ndio kwa maana uliniomba vitabu lipie watoto wako shule. Hiyo video ilikuwa ninajibu Cindy, si hata Jenny. Bring Jennifer out of this.
Na ulimeleta evidence. Umefikiria anafungua live ataniongelelea. Umengoja sana matako Probox. Umengoja ya kuwa anafungua platform akitusi Jennifer. Hiyo video yenye umeplay, I was responding Cindy, not Jennifer. So kama ni hiyo ndio mnataka eti mulete evidence, muone kama tutanikana. Hata nikipata Jennifer na tombwa leo na mtu, sitawahi wambia. Na Jennifer hata akinipata nimepanua kuma na tombwa, hamutawahi sikia akisema. Tutakosana, tutabing apart na kuna siku tutanikiana hapa. So the Don King aliniuliza, nikamwambia I don't talk to that woman and I don't even go to the, siendi hata kwake, ni Cindy, si Jenny. Wachana ku bring Jenny part of this. Hakuna siku nishasengenya rafiki niko na yeye. So nimewarespond, ambie ni huyo mwanaume aenda vae dera, atombe gari, sauti Subaru, ananiomba pesa. Kuna siku ana threaten watoto wangu analala jana, nisaidie 6K. Nisaidie. Umeanika video. Umeona kama Jennifer amenitusi? No. Umeona Nyakwara ametusi? Na amebaki mjinga. A fool at 40. Kola aliwaambia nini? Hata mfanye sik nini? Hakuna siku Nyakwara na Jennifer tayani kana. Hata tukikosana leo, venye tumekosana saa hii, juu yako, video ilikuwa ya Cindy. Haikuwa ya Jenny. Nilimjibu, I don't talk to that lady.
Watangoja sana, watangoja sana.
So kama anaongelea ati mimi nilisengenya Jennifer ati namchukia, nilikuwa ni Cindy hiyo wakati watu tunapigana, and now we are good with Cindy. Hata Jennifer hakuna siku ndawe msengenya na wewe umbwa hii. Mbona zingine huku play? Hiyo ni kitambo comment section tukikosana na Cindy. Si Jenny. Ninaweza aje sengenya Jennifer na ninalala na yeye, tunakunywa pombe, tunaenda out pamoja, alafu niseme I don't even go to Jennifer na niko na yeye. Ilikuwa ni Cindy. Umbwa, mwanaume mjinga. Ulikuwa unafikiria ati utaplay hiyo video ya ujinga ya Cindy uone kama Jennifer atakutusi. Umengoja sana na matako mafi.
Watangoja mpaka watangoja.
Play hata second hadi useme Cindy tena kusema, andika hapo. Nyakwar na Jennifer sio true friend, hata uongee aje. Hakuna siku utasikia nikimtusi na hakuna siku utasikia akinitusi. Mwanaume mjinga ananiomba pesa na matiti na kama ya mwanamke. Ndio kwa maana uko na matiti na matako Probox. Mwanaume ameunga kimatako badala uunge kuwekia akili. Ndio kwa maana Mungu amekupatia sauti ya Amerika na mguu ya Kenya.
Halo.
We will never insult each other. Tuta distance ourselves. Friendship ikiisha, you distance ourselves. Hamutawasikia. Hata nipata Jennifer na dinywa, sitawahi sema. Hata mimi nikidinywa sahi hata waiwaambia. So hiyo video comment section ilikuwa ya Cindy. Thank you. Ile wakati tulikuwa Cindy ananitusi, mimi natu watangoja sana babe.
Watangoja.
Watangoja sana.
Watangoja, watangoja.
Aliniuliza na alikuwa ananiweka tu kwa trap hiyo wakati wa Cindy, nikamwambia I don't talk to that woman. Na sikuwa naongea na Cindy true. Si uongo. So amejaribu kuingia, hata kuna siku alisema nitaleta siku nyingine Jennifer na Nyakwar wako sana. Ushasema I was responding to Cindy. Na mkitaka jina ya Jennifer mmesikia hapo? Mmesikia jina ya Jenny?
Maadui wengi.
Nimesema I don't talk to that woman. Na siendangi hata kwake. Ilikuwa Cindy tukikosana. So the Don King, ulileta evidence. Umeona kama kuna siri imetoka, utabaki na makende fupi kama ya mali safi yenye kikutombe ukoe tukutwiku mbore na wacha kuuma.
Hello.
You will fight our battles.
Hello.
Hautatuweza. Niliwaambia hawapendani. Mimi hata battle mnapiganaga huo dem hapa. Mnamwinsia sijui analala na nani, nawaambianga I don't know. Na sijawahi.
Yes.
So mbona nikuja niseme ati yo mimi Jennifer simtaki na mimi hata mnamuinsistingi sijui analala na huyu, nawaambia I don't know.
Yes. Yes.
Takataka. Ati mimi nianike rafiki yangu.
Maumbwa wenye hawana manyororo hawajafungwa bila manyororo.
Atangoja. Video ilikuwa ya Cindy.
Watangoja.
Mimi nisengenya Jennifer na huyu.
Wavalishwe madira bila chupi yao.
Na alafu wana nilimwambia hivyo, mbona leo ndiye ameplay hiyo video ya Cindy? Mbona hajawahi play na ananitukanaga kila siku anatukana Jenny? Mbona leo ndiye ametoa hiyo video ya Cindy? Angalieni date. Muone hiyo ilikuwa mwezi wa ngapi? Unikome. I will distance myself from a friend. Lakini usiwahi niwekelea. Video ilikuwa ya Cindy. I don't talk to that lady. Venye Cindy tulikuwa tunatukanana and now we are good even with Cindy. Tangu uende kukula michele, ukakula savu ya samaki, ukakuja kwangu ukakula macho ya samaki, ukakula matako ya samaki, sahani yako hata sikuosha na maji, niliweka kwa vyombo safi, inakuuma. Mwanaume mjinga anafuata hadi matanga, ndiye anakula matako ya samaki. Ulikula savu ya samaki kwa bayangu, ukakula hadi macho.
Sasa umeniweka kwa maneno eti Jennifer si rafiki yako. Ndio uone kama atanitukana. Umengoja. Mumengoja chai hakuna mtu amepata. Kenya iko between mimi na huyo dem, hakuna mtu atawaingilia. Kazi ni kukula savu. Ndio kwa maana unakaa kama Probox yenye imebeba mahindi. Mmengoja chai kwa Nyakwar, chai kwa Jennifer, mbona mjapata? I was responding Cindy, hata ikukuwa Jenny. Umengoja sana, umeweka video, umeona kinitusi. The video ilikuwa ni mimi nikiambia Don, I don't talk to that lady. Na ikweli tulikuwa tumekosana na Cindy vibaya sana. Ikukuwa Jenny amebadilisha eti aone kama tutaanikana. Utangoja. Utangoja sana. Utangoja. Hata tuta distance myself, mimi na Jenny, akae kando, mimi nikae kando. Hautawahi sikia huyu dem akini address. I swear. Na kurudilia, na mimi hutawahi pata nikimuaddress. Utangoja sana, ndio kwa maana ulikula macho ya samaki kwa kina Malisafi, ukakula hadi savu, mwanaume mjinga, ukaenda kwa Cindy kuomba michele. Cindy akakupakulia michele na maragwe, ukaswaga michele kwa Cindy, ukipeleka udaku. Njaa na kukula kwa hii app, unasunguka kwa matanga, kusunguka kwa mabao kukula savu ya samaki. Ndio kwa maana ulikula michele na maragwe kwa Cindy. Si hatutakosana, ninakurudilia leo. Hatutaanikana, wacha kukosana side. Hatutawahi anikana. Hiyo video ilikuwa ya, by the way, kitambo comment section nikimwambia I don't talk to that lady. Hata siendangi kwake. Ilikuwa Cindy anaiwekelea ati ni Jenny. Umbwa, mbona tujaanikana? Utaningoja sana tukosana the Don. Hata sasa nikipata na lambo kuma, hautawahi sikia. Unaonanga anapigwanga vita eti nani anatomba yeye, nawaambianga aje? Sijui. Na mkimuuliza kitu kutoka kwangu anamwambia ajui. So the Don King, hata uongee nini, hata utigonganishe nini, hakuna siku dem tutayanikana. Tutakosana, rafiki kaa kando, Nyakwar kaa kando. You will never see us insulting each other in this app. Mlikuwa mnatamani mimi ati wacha ni play, anaweka hiyo sauti yake yenye iko America. Jani Nyakwar atakangi Jennifer. So what? Uliona kama ameni address? Umejaribia nguvu. Umejaribia nguvu matako Probox, ndio kwa maana ulikula savu ya samaki ukiniomba nikuibia 7K uende ununue watoto vitabu. Sina. Sina. Na hata mkitamani tukosane, tutakosana, tutakosana. Na mtawahi sikia kwa TikTok tukianikana. Na marafiki, kila mtu ako na siri ya mwenzake. Ukiwa na beste, kila mtu ako na siri ya wenzako. Tena mzito mzito. Two of us, you will never. Utangoja sana. Story ya Cindy kitambo, comment section angalieni hata tarehe. Kitambo nikamwambia don't talk to that woman. Don aliniuliza, Nyakwar, mbona uko na stress? Uko mgonjwa kwa nini? Nikamwambia don't even talk to that woman. Simtembeleangi na hata sijui kwake. Cindy tukitukanana amegeuka eti ni Jenny. Jenny mwenye nalala naye kwa room, tunaenda out, tunampeleka kila mahali, tunaenda tunakula pamoja hadi leo hii, hadi jana, hadi jana. Alafu nikwambia Don ati Jennifer simutaki, umbwa. Leta evidence ingine, takataka. Ulizeni Uchiri huyu mwenye anacheka hapa, atawambia kenye Nyakwar anasema. Chiri, imagine video ya kitambo yenye nilimwambia ati mimi I don't talk to that lady. Sikuwa naongeanga na Cindy. Hiyo video ya Cindy ndiyo amegoza ni Jennifer, aone kama tutaonekana. Huyu Chiri huyu mwenye ako hapa na geti. Ndio mtu mwenye akifunguka hii online. Akiwaambia kitu mkubali yes. Huyu Chiri anacheka hapa. Siku ile Chiri atafungua live. Atuongelelee yeye na Geti watu wawili. Juu vita zetu ni hao wawili wanajuanga. Geti na Chiri. Hawa wenye huyu wewe unacheka. Chiri unacheka nini? Chief. Chiri. Chiri mwenyewe ndiye anajua siri, hata tukienda hata kufanya nini, Chiri anajua kila, hata tunampigia tukiwa video call. This lady knows our everything. Tukikosana hata Chiri mwenyewe anaweza leta kila kitu online. Si sisi. Kitu yenye aliniuliza mbona uko na pressure, nikamwambia sitaki huyu mwanamke na siendagi kwake. Cindy amegeukia Cindy ati ni Jenny. Hatutakosana. The Don uliplay recordings. Uliona Jennifer kinitusi. Mwanamke, mwanaume matako. Kolo amewahi waambia na nawarudilianga. Hakuna siku Jennifer na Nyakwar watawahi kosana. Hakuna siku. Hiyo video angalieni tarehe ya Cindy ile tukigombana, and now we are good with Cindy. Ndiye anashinda akiplay hapo na tumbo imejaa mafi. Ulisema unakuja Kayole kuniua. Mbona hujawahi kanyaga? Nakuja kufunga baa yako. Wewe uko na pesa ya kuweka hata pombe ya 50,000.
Ama kazi ni kushinda kwa gari na kuitisha watu pesa. Mara uko na children home, mara mtu ni mgonjwa anaenda nichange. Takataka. I'm better even than you 10 times. Cheers. Huyu mwanaume ametamani sana tu. Na leo ulikuwa nataka chai. Hati yo, can I play the recordings ya Cindy? How can I address my hata Chiri maybe alistuka. Mimi naweza kukusengenya aje the don na mbona all the time hatuelewani na hujai play recordings ya Cindy yenye nilikwambia I don't love that woman. Na mimi sikuwa nataka Cindy, simpendi. Sasa ndio nimeanza kumpenda penda. Juu aliwacha ujinga. Anyway, enda nini? Ujiue. Hakuna siri ilitoka. Hakuna kutukana, ulingoja sana. Nyakwar afungue live aongee. Jennifer aongee ndio wenu walala live. Nao watu wako tano. Utangoja tukanane. Tunatukanananga kwa WhatsApp, si mbele yenyu. Uliza Chiri kwa WhatsApp. Chiri akiwa anasikiza. Tunatukanana vibaya. Si kwa mbele ya watu. Ameweka hiyo matako yake mwanaume mjinga, sauti kamerka. Kazi ni kunigonganisha na marafiki zangu. Shit. Ni kama you can own a club like Nyakwar. Talking about my business day by day. Mwanaume laini ya mutako imejaa mafi. Kuniomba pesa ubaye watoto wako vitabu na kukaa kwa gari. Kuju ni wewe nasikia ulikuwa unaua watu Kisumu. Kuju ni wewe nasikia ulikuwa unauanga watu Kisumu. Ujue hii ni Nairobi. Kuja unipange uniue. Kazi ni kugonga. Comment section hata kuna mwenye ameandika hapo. Ni wapi Nyakwar alitaja Jenny? Kuna hiyo recording, kuna dem hata amenitetea hapo. Ndio nikajibu hiyo dem, imagine hiyo recording ilikuwanga ya Cindy. Hata kuna mwenye ameandika hii recording ilikuwa ya Cindy. Shit. Mimi niambie eti sitaki mwenye rafiki yangu mwenye nashinda na yeye, nalala na yeye, tunakula na shit, hatujanikana. Endo digi digi kitu ingine. Ukingoja Nyakwar na Jennifer wanikane, utajikojolea na hiyo matako Probox. Shit. Umeshavalisha huyu mtoto. Kazi ni kubwa. Leo watakosana. Nyakwar is not a good friend. Na ni wewe niweka nikakujibu. Nilikuwa na mgonjwa hiyo siku. Nikakwambia sitaki huyo dem. Cindy, nilikuwa nasemanga hata mbele ya watu hapa. Sitaki huyo Cindy. I don't like that woman. Hiyo si ndio hiyo virus yako umetoa ya Cindy. Cheers. Me and Jennifer tutakosana na kuna siku tutawahi anikana hapa. Na nitamdefend hata kesho ama kesho kutwa. Mambo yetu inakusumbua. Wacha nikwambie, hata tukikosa kuongeleshana I don't care, but hakuna siku nitamuongelesha vibaya. Kila rafiki wanakuanga na mambo. Mimi utangoja sana. Na hata sasa akipata shida venye atuongeleshani, nitamsaidia. Hata sasa Jennifer nipigia na lala njaa, nitamsupport. Yes, Chiri unacheka? Umelewa? Chiri. Chiri kuniache. Chiri. Umekunywa busa leo, si ndio? So Chiri, narudia tena babe. Watangoja hadi recordings za Cindy yenye I don't like that woman. Hati unasikia Nyakwar hataki Jennifer, utangoja sana. Chiri hawezi toa maoni. Chiri huyu anajua mengi. Leo nimwambia ukweli. Kama kuna mtu mwenye anajua mengi kutuhusu, ni Chiri mnaonanga hapa akicheka cheka. Juu Jennifer anapelekanga shida zake kwa Chiri na mimi napelekanga shida zangu kwa Chiri. Mwenye utatua mambo zetu ni Chiri kwa WhatsApp. Hadi anatuambianga mimi nikimpelekea Chiri shida zangu ananiambia wachana na mimi, mambo yenyu singili. Chiri hata hawezi tujaji juu anajua hata baada ya 10 minutes hao watu wanakuanga pamoja. So nyinyi pigeni kelele, pigeni kelele. Don King, leta voice ingine ya Cindy. Hey, how can I say it? I don't like that man. I don't even go there. Na huyo ni dem best yangu mwenye nashinda na yeye. Rudia hapo kwa matako. Unajua nilisikia huko Kisumu anaua watu na kisu. Unajua mimi niko na watoto. Sasa akisani nidunga kisu anitupe Ruai. Unajua naongea tu lakini niko na OB. Yes, nilishachukua kwa polisi. Sasa nikiuliwa, hata msisumbuke, niko na OB ya police station ya Kayole. So siogopi. Siku ile mtasikia Nyakwar amedungwa kisu, mjue ni Don King. Niko na OB, hata hiyo OB nita screenshot nitumie Chiri akange nayo siku ile nitatupwa Ruai. Akaya akijua ni Don King ameniua.
Amewahi sema eti yeye anauanga watu Kisumu. Nikaenda hadi kwa Osias, nimesha niko Nairobi. Siku ile nitadungwa kisu ni yeye. Yes, so usinilete. Nitachukua Bravin na Post. Wachukue wao, unaweza walea na wapeleke Amerika. Aliona baa imejaa. Anauza pombe fake. Anapea watoto wa watu walewe. License yangu ni 120,000. Breweries cannot give me fake licenses if they don't come to my club and see my alcohol. Idiot. I'm a TikToker. Niko na kila kitu legit, even ya city council legit. Come to my club. I have everything legit. Cheers. Hakuna club utafungua uweke pombe mbaya na upewe license. Wacha nikwambie, hao Kenya Breweries wanatembeanga na mashini ya kupima kila pombe. Takataka hii, unafikiria biashara yangu mimi ni kama wewe umekaa hapo kwa gari na sauti kama ya Amerika. Oya, oya, sauti ya Amerika na unateseka Kenya. Badala Mungu angekupatia uende uongee huko Amerika na hiyo voice, sauti inateseka Kenya. Umekwama kwa gari the whole day ukiaddress wa mama bila Nyakwar na Jennifer una content. Sasa analeta sauti yenye nilimwambia ya Cindy ati amegeuka ni Jennifer. Thank God hata kuna hiyo video mahali nilitaja huyo Jenny. Sasa kijana alikuwa amekaa hapo baada ya kuplay video. Nilimwambia hakuna rafiki, ndio Jennifer fungua live anitusi. Umengoja sana. Hako tu ana swing kwa kiti yake na Nyakwar ako hapa ana vibe na watu wake. Umeona? Hata kama ni kudistance because of hiyo video tuta distance. Lakini hakuna siku utaisikia huyo dem akinitusi. Hakuna siku utawahi ona huyo dem akinifungulia live. Period. Leta evidence ingine. Hadi comment section wanakwambia play yote. Mbona amekataa conversation ya Cindy mali tulianzia? Anaplay tu hiyo nilijibu. Mingi nilimwambia nikamwambia Don, hadi kuna mali nilitaja Cindy. Hawezi play. Ana play tu hapo mali nilimwambia I don't like that lady. Hiyo tu ndio anawaplayia. Si kuna comment nimeona imemwandikia play yote hadi chini. Hataki waambia. Juu anajua ilikuwa about Cindy. Hawezi ata play tu hapo kidogo pa Cindy. Hatuwachani leo ama kesho. Okay, tutawachana lakini hatutawahi anikana. Mwanaume ananikujia inbox, help me with 6000. Utumi si kutuma, kwani natombwa na wewe? Ninajua kwa kina Nyakwar, hata sister yangu ajui hata madha yako. Nilipiga mama Flaqo akaniambia hata we ni nani? Useless, hata jui we ni nani. Umekazana TikTok. Sister Nyakwar, it's my ni ati mama Flaqo anajuana na madhako. Even Flaqo don't know you motherfucker. Sister yangu hata aliniuliza who's this guy? Alikuja kunichukua Kisumu kwa dada yangu. Hadi dada yangu anauliza huyu ni nani? Ati ulikuwa rafiki ya mamangu. Sister yangu anambia mamako ni nani? Alirukwa Kisumu huyu. Anajifanya eti familia yake na yangu inamjua. Kuna siku hadi ambaye danganya eti anajua hadi kwetu. Haya, kuna huyu hatajui mimi natoka wapi. Alikuja Kisumu sister yangu akaniambia who is this one? Nikamwambia dada yangu si amesema eti wewe ni rafiki ya mamake. Sister yangu akaniuliza mgani? Huyu asikudanganye motherfucker. Anajiforce kwa issues ya familia yangu. You don't know anything about our family. Hata mama Flaqo nikiweka volume sahi, ataambia huo ndio takataka mgani. Ati ndajua Flaqo. Si Flaqo amejua juu ni content creator kwa TikTok. Najua mama Flaqo, mama Flaqo kujui. Peleka matako imejaa mafi huko. Ako wapi mtoto? Amekucha kunywa chai. Wewe ni celeb. Wewe ni celeb. Yeye ni celeb. Mimi si celeb. Hakuna celeb anaishi Kayole. Na kuna celeb ana tap and sending the roses. Na kuna celeb ananusa mafi Kayole. Celeb ni mali safi mwenye ananusa makoma ya mama akiwasukia nywele. Celeb ni mali safi mwenye anachungwa na watchman. Mimi sichungwi na watchman. So celeb ni mali safi gunia mwenye namba itoki kwa screen. Huyo celeb ni mali safi hiyo gunia ya umbwa mwenye namba hizi toka kwa screen na anajiita tajiri. Mali safi ndio celeb gunia ya mkebe sijaiona hata kisungu ajui. Kazi ni kupanga bendera 20 kuniongelelea. Mwanaume mjinga hata juu ya bakara. Hata sijui mbona daktari alipanua kichwa ya Big Daddy. Daktari huku jua uende upanue kichwa ya mali safi. Mali safi ndio na kichwa inakaa kama super drama ya tutene. Daktari badala apanue ya mali safi anapanua kichwa ya Big Daddy. Sasa ona tangu panue kichwa ya Big Daddy, Big Daddy analala tu na Wakamba.
Umepanua kichwa ya Bigi hata angelala na Wakamba. Tangu panue kichwa ya daktari, badala upanue kichwa ya mali safi. Ati kila saa ni kufungua podium without my name. Malisafi is nothing. Without talking about people's name. Huyo mtu tuone atakuwa na watu wangapi hata kwa live yake. Mwanaume mjinga. Watching my life like a soap opera. Hey, anaishi Kayole huko takataka. Ninaishi Kayole, naweza kukulisha we mali safi na mtoto wako na bibi yako. Hapa Kayole mali naishi. Naweza kukupea hadi chakula venye unasemanga mimi ni takataka nauza changa. Hiyo changa yangu can feed you. Yes. Zidi kunitusi. Mwanaume mjinga mwenye ajui hata kusema abakada. Ulimi mzito na mdomo inakaa kinembe. Guka. Umezeeka upande wa kichwa kutoka singo kupanda juu. Mtu amezeeka kweli kweli. Eat. I want to take you to school. Drink the tea. Drink all of it. Hebu lala sasa jamani. Mi ndio napelekanga mtoto shule. Tafadhali. Mi ndio napenda peleka na mtoto wangu shule. Unaniambia nilale mbona? Na sijaenda shule. Hmm?
Mi sijalala na silali. Nangoja mtoto wangu pia aende shule, amke saizi aende shuleni ndo nilale. We. Nikilala saa usingizi unipita ndo kwisha. Nilikuwa not sleeping dunia pia.
Lala, lala, lala. Lala tena, mimi ndio napeleka mtoto shule. Drink tea. I take you to school right now. Drink.
Heri mtoto aende shuleni kwanza.
Drink. Can I pray for you? Come, come, I give you tea. Come, baby boy. Come, my last born. You know I will never get birth again. Daktari alinitolea umbu. Umbu ya mtoto. I will never get birth anymore. Drink, drink tea. Thank you, my love. The last drink. Nakupenda sana. Yes, thank you, my baby. Unajua mi daktari alinitolea nyumba ya mfuko. Drink. The last drink. Pole. Where is the phone? Mpatie simu. Mpatie simu.
Simu si uko nayo.
Unaniletea hapa na video ya kitambo nikichamba Cindy eti ndiye ana play mwanaume mji. Take the phone. Take the phone.
Ajusa, Ajusa, leo umenifanya nimeenda kukunywa kumanina, sahii nishalewa kwa sababu yako.
Imagine babe, we hata fadhali ulewe tu nakupenda tukiwa mlevi hivyo.
Eh,
Huyu mwanaume si amedharau my love, amejaribu imemshinda. Imagine video ya kitambo geti nikimwambia I hate ilikuwa yangu vitangu na Cindy. Ile siku anakula michele kwa manyumba za watu, anaenda matanga anakula savu. Ile siku anakula michele kwa manyumba za watu, anaenda matanga anakula savu ya samaki, akakuja kwangu akakula macho hadi na mukia.
Hebu pandisha Chiri hapa. Chiri na wewe niko na bonge la
Chiri yako maji, Chiri yako maji anashinda akicheka. Mimi naambia watu wenye wanaweza kutuongelelea ni wewe na Chiri.
mpandisha Chiri.
Sikudanganyi babe.
Na mi siwezi sasa. Mi hata mkitafuta.
Kama we mwenyewe ni tukikuletea shida unaturukanga utaki mambo yetu. Sasa who's the Don King? Kama Chiri mwenyewe hata nikimwambia kunaenda hivi ananiambia sitaki mambo yenu. Who's the Don King? Na wacha nikwambie babe, walingoja tukosane, uliona?
Lakini Nyakwara hata kidogo mi Mungu anisamee, lakini umbea kumanina.
Ongea tu mtoto wetu.
Amesema hajawahi kukutukania mtoto.
Eh.
Unakumbuka ile siku akitukana apondi wangu, anamwambia apondi uende ukampea apondi chang'aa.
Mara mingi anatukananga watoto wangu huyo mwanaume mwenye ananiombea.
Unakumbuka ama ngoja nikuulize, uko na evidence?
Hadi wewe mwenyewe ukanitumia video akitukana watoto wangu.
Thank you so much, very important. And
Sasa unajua after kuongea hiyo yote, wachana yeye. Huyu ameshiba, mtu mwenye ameshiba, kama mtoto analia na ameshiba, wachana yeye. Njaa itamuweka kule by force.
Alafu Chiri na wewe kumanyoko, nimesikia umesema unataka kuanika watu na pegs. Umeandika kwa comment section. Umeambiwa utakanyagwa.
Comment section gani?
Sijui umeambiwa Chiri utakanyagwa mpaka matako
Don King amesema atamkanyaga. Si Chiri alipanda huko juu kutoa evidence.
Mi sijasema ni the umesema.
Chiri si leo ako maji, alikuwa huko na akianika na evidence. Huyu Chiri hata ndiye alifanya nikaingia kwa ngori yote, si nilimfuata.
Lakini na we Nyakwar ni ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Alisema ako na evidence mimi ni nikimsengenya na Jennifer.
Si ungetulia, ungetutuma sisi watu wadogo tutaenda kuchungulia.
Kwenda akasoma akawacha.
Wewe ilikuwa unaenda kufanya
Unaona hata hiyo recording ana play, hiyo recording ana play. Sio ile ya conversation ya Jenny na mimi yenye iko hapo.
Ameplay recording gani?
Ameweka ile ya Cindy. Ayu, hata akiambiwa onyesha simu tuone ile conversation ya juu ya kwanza, hata waonyesha.
Yeah.
Ametoa yangu na Cindy. Ile kuna video nimeongea hapo after kuongea na yeye kutype story na Jenny, sio hiyo ana play. Hayuko hapo, watu wamwambie tuonyeshe ile ya kwanza yenye inaandikwa "Hi Caro, hi Nyakwa. Mbona uliambia Jennifer nilikopa pombe?" Halafu hapo kuna voice record. Hiyo hajawaplayia, ameplayia ingine ya Cindy. Na comment section kama wadanganya, aonyeshe simu hivi, hiyo conversation ya juu na voice record, mtaona si hiyo anaongelelea.
Wewe Nyakwar, unajua naweza kumuongelesha Don vizuri.
Ameleta ile ya Cindy.
I hope si ni ukweli unatuambia.
Hata natamani muingize box. Babe, muingize box. Hata wacha nimwambie leta zote.
Walai nitamuingiza box babe, nimsikie.
Ana mtumie 2,000, mtumie 2,000.
Ah, nisha record. Ehe.
Ukishamtumia juu ako na njaa. Aseme kila kitu. Hata nimetext Kolo nikamwambia Kolo aje. Kolo ambia the Don akuscreenshot ile message yangu na Jenny ni akiniuliza uliambia Jenny imekosa kosa kukopa pombe? Hapana. Kuna voice record chini ya hizo words. Atumie Kolo hivyo na hiyo word. Utaona hata tuma. Juu hiyo voice record ingine nilimtusi. Sasa naleta ile ya Cindy, nilimwambia I don't talk to that woman. Cindy ya kitambo. Tumemalizana na huyu. Sawa.
Lakini Nyakwara akileta evidence nitaaibika mimi kumanina, nitakimbia tu.
Hawezi aibika. Mimi siwezi sengenya Jennifer bana. Hata we mwenyewe sijawahi kukusengenya na yeye. Nikikuletea shida unanifukuza. Chiri nikimpelekea shida ananifukuza. Sasa the Don ndio naweza sengenya na yeye Jenny.
Kwa sababu mi mapenzi yako na Jennifer siwezi ingililia, niachwe katikati kama mkundu wa parara.
Lete.
Nyinyi mnapendana, nyinyi ni marafiki.
Hatuwezi pigana.
Mwanzo nyinyi mkikosana, mi nakasirika, nakimbia TikTok, si mnanijua, natoroka tu.
Mlete, unatoroka mbona?
Ah, sipendi marafiki zangu wakikosana, I always feel bad. Mi mwenyewe hata nikikosana na mtu nakimbia. Si tulikorofishana na Chiri hapa nikatoroka.
Mbona
Nilichoka.
Chiri wachana. Chiri wachana na yeye ananisanga ananiwekanga kwa shida.
Appreciation yenye naweza wapea. Senje ulifika level 40. Hiyo ndio appreciation I can give them guys. Follow ATF Charity. Ah, watu, oh God. Guys, ATF wamenipea over 300,000 coins. Imagine. Thank you Luciana. ATF wamenisaidia na hiyo team ni strong na kuambia ukijoin. Una join na unakuwa hapo. Kuna Wakenya pia. Wakenya wenye tunakuanga nao pale. Ebu muinue mkono kama nasema uongo. Just lift up your hand if we are in the same
Cindy, Oli ni introduce kwa Choli, hata nikienda kwa platform ya Choli hawanipandishi ng'o na request ng'o, yeah, mpaka nikajitoa. Maybe hawakuwa wananijua.
Hao wenye wanainua. Mr. President is saying that he is coming there, you are not upping her. Serikali.
I even text him like, hey, I've been here, like I'm here. So nakumbuka tulikuwa tumeingishwa hapo.
Ama ulimkosea.
Hapana.
Terika, I don't know we are friends.
Yeah.
Now you're talking. I just checked and I see that we are following each other. So do you come to ATF?
Yes, now. Yes, now. I mean, like,
Anytime you come and you see me there, just tag me. Tag me, and if anyone is not bringing you out, I would.
ah, okay.
We are lovers in ATF. We don't joke with our people who love us, especially if you're from Cindy. Apologies, okay? We apologize.
No worries, no worries.
Please, next time you're there, always I mean, always identify. So we'll definitely bring you up. We will definitely bring you up. So, for those who do not know, ATF is actually Tradition Forum, and that's it right down there. The first account, our MVP. And the one on top is ATF Charity. So that's our charity account. We actually do charity.
So that account is what we'll be using for charity to when we want to have empowerment or when we want to do giveaway. That will be the account. So please, if you're not following the account, follow the account so that when we start doing our charity, people can benefit from it as well. Thank you. Cindy, you need to go for the official one. You need to go for the three lions.
I will go. I will go. I will go if Mr. President says. I will go if he says, because, oh God, he has done much. Team ATF has done much, guys.
Yes, Esther, thank you so much.
Hapana, they receive everyone. They receive everyone, guys. Someone is asking if you are ain't Acholi, are you welcoming people?
So for it is not just for Acholi, it's for every African country. For me, I am Nigerian, but I'm a part of ATF. So anywhere you're from, Nigeria, Uganda, Cameroon, Togo, every part of African country, you are welcome to ATF because what we do is we promote all African culture. So irrespective of where you're from, you're welcome to ATF. It's not meant for only Acholi people. It's meant for every member of sorry, Everyone, every African country.
Everyone, guys.
Yeah. And our vision is to promote African culture. Part one, part two, we have another part of ATF where we do charity, and that's the charity account up there. The person in charge of ATF charity, she's right there, so she can unmute. Excellent Queen. I think she's driving.
Yeah, thank you so much, Esther. Actually, I'm driving. Congratulations to you, Cindy. You're part of ATF. So anybody who is part of ATF will always be there for that person, no matter what. If you have not been seen today, believe me, one day is going to be your turn. Just what you need to do is to be committed and always come around, follow up whatever thing they are doing in the platform. Make sure you were there. Contribute in any way you can. If you can contribute by tapping, by sharing, by commenting, anything you can do, anything you know you can do, just come around and do it. And this is ATF Charity. We are trying to make sure that we find a way to be helping people because there is a lot of people out there that needs help. Sometimes we might not have time to bring you up or to hear from you or to get your problem whenever you come to the platform. But this place, this platform, ATF Charity platform, is a place that you can come around, you talk, we discuss, you speak your mind, tell us what you are passing through so that we can know how to help you and how to make things work out for you. You have a business idea, but you don't have money to establish. Come to ATF Charity. You have a trade. You have
Ati how to join. Follow huyu Acholi hapa chini. Hapo ndio nini? Hapo ndio tunaendanga, nafunguanga live, then watu wana join. Then hii pia ni page yao ya charity ndio wanataka kuanza sahi. By joining. I'm explaining for them how to join.
Yeah, I understand.
Thank you.
So you have a problem, like you have a trade, or you have already, you want to learn how to make hair, how to barb hair, mechanic, anything you know you just want to learn. Just come to us, explain to us, tell us what you want. Then anywhere we can help, we will help you. So ATF, I will always say that God should bless the founder of ATF, which is Mr. President down there. He's a man of heart of gold. His heart is so big. He's just there to help people, to support people. So what are you waiting for? Just follow this account right now and they'll turn on the notification. Whenever the account is on, you should be there. You should be the first person to tell me, tell us what you want. Tell us that business you want to establish. Tell us that trade that you want to learn. So make sure you follow this account. Follow this account and follow Mr. President. If this account is not on, Mr. President account, which is Acholi Tradition Forum, will be on. Make sure you follow everybody. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you, Cindy. Maybe you can explain to them better in your own language. Thank you.
Hey, my people are intelligent, so they understand English very well.
I like that.
Yeah, guys, so mnaweza follow hiyo charity, hiyo ATF, hata imefika 1000 followers. Connect with the Acholi team, like you be friends, guys. Haija nilienda tu huko, like I knew Mr. President now is 1 year. Mwezi wa pili it is now 1 year. Kama bado ako level 29. Guys, he has been good to me. Good to me since. Haki ya Mungu, acha niwaambie. Hata nitawaambia. Hizi maloan zinanisumbua. Nimelipa guys zote. Through like a destiny helper is a person. Hata guys tuseme like mtu anakuchukia kiasi gani, Mungu atakuletea mtu mmoja hivi mwenye atakusaidia. I swear guys, without sijui Acholi na hii team nani TikTok King, sijui ningekuwa wapi sahi, sijui ningekuwa wapi. Na Wakenya wenye walinikubali, asanteni sana kwa kunisupport haki. Mungu awabariki and I will be with that team forever. I will be there forever. Connect with Acholi na mconnect na hiyo account na mfollow Dr. Excellent. Au ni team au those are spoke people guys. They always there dancing, making themselves beautiful. Oh God. Guys, hata kama unajua kuimba, unajua everything. You can do your talent there. Kama uko na talent, you can go there and una nini unafanya talent yako na bado wanakupatia kakitu. Mi nimesema thanks, I've said thanks a lot. Dr. Excellent, though you were not there, but team was there. Thank you so much, team. I'm very, very, like, I've never, oh, God, sijui, mnipe food nikule, nimechoka.
The officials, when you go for the official one, Three Lions, we'll make a flyer for you. We announce it on ATF very well. Yes, we'll come and support you. Don't worry.
Giwacho na the official next Monday 19. Kendo gidhi make na flyer. Kai. Mungu wangu, I'm the chosen one. Ito ukigona kata congratulations. Hello. Guys. Nanginyisa nyisa gi kanyo niya. Congratulations. Oh God, guys, doctor amesema niende for official. How can I join ATF? By following Mr. President ATF down there, ATF. If you click on my page, Cindy Reborn ATF, in bracket, I am that team. I have carried that badge. Oh. That badge has been on my head. Everywhere I go, everywhere I play, Cindy ATF, Cindy ATF. That is me, guys. Everywhere I go. Even if I go in TikTok King community, my name is Cindy Reborn ATF, Acholi Tradition Forum. And guys, let me tell you, soon I will be starting. Nitanunua walo. I will practice dancing. You will see me in Acholi page dancing. You will me, guys, you will see. I want to be flexible. I'm telling you. I will buy those things of dancing. Though I'm fat, oh. I will be dancing, oh, and post. Oh God, I will support Acholi until death. Hey, Selina, mi nimefurahia aki mmenisaidia. Wakenya wenye wamekuja huko kwa TikTok King, mbarikiwe sana. Wenye walikuwa wananiandikia comment, mbarikiwe, msiwahi kosa haki. Wenye walikuwa wananiandikia Cindy, congratulations, Kenya for Kenya, team ATF. Nilishukuru sana. Sijawasahau. Sijawasahau. Asanteni sana. Hey, it was tough. Eish.
Acha tu ni follow huyu Dr. Excellent hata kama hataki kunifollow back. Follow ATF hii hapa ya juu na hiyo ya chini. Oh, guys, I can eat now and take I have not rest. I've been sijalala hata from yesterday. Nilitoka kwa Mr. President saa 6. Unaona Cobra pia kwa hapo mpaka saa 7:30, saa 9 kulala. Pia iko kalala tu 2 hours. I feel like I have a headache. So connect with the team. Yeah. Nitakuap tu mamake, kama we ni timu yangu nitakuap. Chiemo nobiro gi tiende jowadu. Koso utieko na chiemo?
Mugi alot.
Nyota unayo dada. Yes, doctor.
Can you hear me?
Yeah.
Yeah, congratulations once again. When you have events, you never invite me, which is okay. Even this one, I was just getting ready to go to work and then I saw you live and I was like, let me send my heart to me and then leave, you know? But then I saw you there and whatever.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.